Lakini ninamfurahia huyu Mungu ambaye ninasikia kumfanyia kazi, sababu akinisamehea ananisamehea na anasahau. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutamani kumfanyia huyu Mungu kazi ambaye anakusamehea na anasahau.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Tumekuzwa siku ya leo, ati tumekuwa kiroho. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tukikua kiroho, si mtu anafanyia Mungu kazi, si mtu anajua kazi yake ya kuzaa ili amtendee Mungu kazi.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu wa Bwana, wakati tutakapokuwa tukiinena neno la Bwana, ni wakati wako wa kumuuliza Mungu, kazi yangu ni nini katika nyumba ya Bwana? Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu tumekuwa na mtu akikua, si anajuanga mambo mazuri na mabaya, si hata anaandikango kazi.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na sababu mchungaji wetu ametufikisha pahali pa kuzaa, ametuanzia mwanzo kukunywa maziwa, kukua na kutukafikishwa kuzaa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo wakati neno la Bwana linaendelea, uliza Mungu wako, Bwana ni nini nitafanya ili niweze kukusalia? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sababu huwezi saa hivyo tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Mm.
Kwa hivyo nina furaha sababu ya Mungu kunipa hii jukumu nisimame mbele yenu ili tunene vile Roho Mtakatifu wa Bwana anataka nisikie na usikie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo achilia Roho Mtakatifu wa Bwana atawale maisha yako, arekebishe maisha yako, atayarishe roho yako, na ili neno la siku ya leo lipate nafasi katika roho yako. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Tuite Roho Mtakatifu awe msaada, kama vile mchungaji amesema, kuna wengi wakati tunabarikiwa, kunabarikiwa wachache, kunaponywa wachache.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini siku ya leo, ndugu na dada, karibisha Roho Mtakatifu ili usitoke bila uliingia katika nyumba ya Bwana.
Mm. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati Yesu alienda, alituachia Roho Mtakatifu ili awe msaidizi wetu.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni wakati wako wa kukaribisha Roho wa Bwana.
Mm.
Usitoke bila uliingia, utoke ukisema ya kwamba umemuona Mungu, umeona Mungu akibariki, umeona Mungu akidumisha, umeona Mungu akiinua, sababu Roho Mtakatifu yu ndani yako.
Mm. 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 Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu atusaidie sana tukienda kusikia neno la Bwana.
Amen. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tutaona neno la siku ya leo. Nataka tujifunze kutengeneza madhabahu ya Bwana. Bwana asifiwe.
Mm.
Si tumekuwa, si madhabahu tutatengeneza. Watoto hawawezi tengeneza madhabahu. Bwana asifiwe.
Mm.
Lakini sababu tumekuwa madhabahu, tuko tayari kuitengeneza.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si mko tayari tutengeneze madhabahu?
Uko tayari.
Neno la Mungu haikuji bure. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni lazima kuwe kuna pahali madhabahu imeharibika.
Mm.
Bwana asifiwe.
Yes.
Na ndiposa siku ya leo Roho wa Mungu ananena tutengeneze madhabahu ya Bwana, na ili Bwana asituachilie.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo our brother atatusomea Mambo ya Nyakati wa Pili 29 1-7, tusikie vile Mungu anataka tujue.
Mambo ya Nyakati ama the Second Chronicles chapter 29 verse 1 to 7.
Second Chronicles.
Biblia inasema hivi, ni habari ya Hezekia kitawala. Kwa hivyo inasema Hezekia alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala. Akatawala katika Yerusalemu miaka 29, na jina la mamaye aliitwa Abiya binti Zekaria. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyoyafanya Daudi babaye. Yeye katika mwaka wa kwanza wa kutawala kwake, katika mwezi wa kwanza, alifungua milango ya nyumba ya Bwana akaitengeneza.
Akawaingiza makuhani na Walawi, akawakusanya uwandani upande wa mashariki. Akawaambia, nisikieni enyi Walawi, jitakaseni nafsi zenu sasa, mkaitakase na nyumba ya Bwana Mungu wa baba zenu, mkautoe uchafu katika patakatifu, kwa maana baba zetu wameasi na kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana Mungu wetu, wamemwacha na kugeuzia mbali nyuso zao na makao ya Bwana na kumpa maungo. Tena wameifunga milango ya ukumbi na kuzizima taa, wala hawakufukiza uvumba, wala hawakumtolea Mungu wa Israeli sadaka za kuteketezwa katika patakatifu.
Amina. Mungu akubariki.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Mungu asifiwe.
Asifiwe.
Siku ya leo ni siku ya kutengeneza madhabahu.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na siku ya leo Mungu anataka Hezekia katika nyumba yake, ambaye atachukua majukumu ya hekalu ya Bwana.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na Hezekia wa siku ya leo ni mimi na ni wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambaye hatalala hekalu ya Bwana ikiharibika, ambaye hatakula hekalu ya Bwana ikiharibika.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sababu maandiko imetuambia ya kwamba ati wakati wa ufalme wa Hezekia, ati mwaka wake wa kwanza alianza na kutengeneza madhabahu ya Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu mfalme Hezekia ananifunza mambo mingi, sababu tunaonanga wafalme wa ulimwengu wakati wanataka kuchaguliwa, wanatuahidia mambo mingi, wanatuambia nitawafanyia hivi, wanatuambia nitafanya haya, na wakati wataingia katika ufalme hawatakumbuka yale waliyoyasema.
Mm. Mm. Mm.
Bwana asifiwe sana.
Mm.
Lakini ninaona huyu mfalme Hezekia, ukisoma na huko nyuma hutasikia pahali alisema ati wakati nitakuwa mfalme nitafanya hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu hiyo kitu ilikuwa ndani yake, na alikuwa ana uchungu kwa kuona vile babu zao walifanya wakati huo katika Juda na Bethlehemu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu neno la Bwana linasema waliwacha hekalu ya Bwana ikaharibika wa maguka yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakawachilia hekalu ya Bwana.
Mm.
Neno la Bwana linasema hata waliifunga. Bwana asifiwe.
Amen.
Ikawachwa kutolewa madhabahu. Bwana asifiwe sana. Na hayo yote Hezekia kabla awe mfalme alikuwa anasikia uchungu, alikuwa anaona mchafuko ambayo hekalu ya Bwana imeharibiwa.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa analilia hekalu ya Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakati aliingia kwenye ufalme, mwaka wake wa kwanza ulikuwa wa kutengeneza hekalu ya Bwana.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akaita Walawi, akaita makuhani, akawaketisha, akawaambia ya kwamba tujitengeneze kwanza hekalu zenu, na ili mukaweze kutengeneza hekalu ya Bwana. Bwana asifiwe. Mimi na wewe ni hekalu ya Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Usiulize hekalu ni gani, lakini siku ya leo Bwana anataka ujipeleleze, ujue hekalu yako imechafuliwa na nini.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni wakati wako wa kuangalia hekalu yako imepotea wapi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu neno la Bwana ukisoma linasema ati wakati hekalu iliharibiwa, naye Mungu aliwaondokea. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo hekalu zetu zikiharibika, Mungu anatuondokea. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hatutaki kuondokewa. Na ndiposa siku ya leo Mungu anasema tutengeneze hekalu zetu ili Mungu apate nafasi katika roho zetu, Wakajitengeneza, wakatakasa hekalu zao. Bwana asifiwe.
Mm.
Naye Mungu akawa pamoja nao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukitaka Mungu awe nasi, tutengeneze hekalu zetu, sababu hekalu zetu zimeharibika. Mtu hata akitaka kunena vile anataka, ajali, sababu hekalu yake imechafuka.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu akitaka kutembea vile atakavyo, ajali, sababu hekalu yake imeharibika.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakati umewachilia hiyo hekalu yako, hata ukimuomba Mungu, Mungu hawezi sikia.
Mm.
Hata ukiambia nini, haiwezi ikaendelea.
Mm.
Hata amani haiwezi ikapatikana, sababu hekalu umeiharibu, naye Mungu amekuondokea.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na siku ya leo Mungu anataka usiliangalia ati hekalu yangu imekaaje, lakini ni wakati wako uangalie hekalu yako ujue iko aje.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na tukitengeneza hekalu zetu, tutaweza tengeneza hekalu ya Bwana na hekalu ya nyumba yako. Bwana asifiwe sana, sababu wewe umetakasika.
Amen.
Na mtu akitakasika, si ataenda kutakasa wengine.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo Mungu atusaidie, tujipeleleze roho zetu, tuchunguze roho zetu, chunguza maisha yako, chunguza mwili wako, uangalie ni nini hicho ninakifanya kinatuma Mungu aniondokee. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuwa Hezekia wa siku ya leo ambaye hawezi lala akiona hekalu imeharibika.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuwa Hezekia, Mungu anauliza Hezekia wa siku hizi atatoka wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Atatoka kwangu na atatoka kwako.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo ambalo linanitia uoga na inani ngaigua ndaga hinya, nakosa nguvu, ni kusikia ati wakati walichafua hekalu zao, hata nyumba ya hekalu ikafungwa, hata uvumba ambayo ilikuwa inachomwa ikawacha kuchomwa.
Mm. Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata nasi ndugu na dada tujiulize, katika nyumba ya Bwana ni nini tumefunga?
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni nini tumeacha? Mungu atusaidie, sababu nyumba ya Bwana imefungwa, inafunguliwa siku ya Jumapili.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Mm.
Na Mungu anataka Hezekia wa siku ya leo ambaye ataona nyumba ya Bwana imefungwa na mke asimame na nyumba ya Bwana.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Aseme kuanzia siku ya leo nyumba ya Bwana haitafungwa tena.
Mm.
Nitakuwa nikikuja katika nyumba ya Bwana kumulilia.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata nikaanza kuona hata mimi sikuji, lakini nikaona kuna msalaba Mungu alinipa, na hiyo msalaba alinipa kukiwa na sababu.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na nikaona hata kutokanga nikuje sana hapa siwezi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo wewe, ikiwa huna kitu kinakufunga ni kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwimbaji wa wimbo akaimba, kitu gani kitanitenga na huyu Mwokozi wangu? Ni biashara?
Mm.
Hapana, nimekataa kabisa, ni rafiki?
Hapana, nimekataa kabisa. Hapana, nimekataa kabisa.
Hapana, nimekataa kabisa, ni nini?
Hapana, nimekataa kabisa.
Hakuna, nimekataa kabisa. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Ati ni kitu gani hicho kitatuma tufunge hekalu ya Bwana?
Mm. Mm.
Tukiitana kesha hapa, wale wanakuja wanajijua. Bwana asifiwe sana.
Mm. Amen.
Hawawezi jinyuma kama Hezekia.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hawawezi waseme sitalala siku moja sababu ya hekalu ya Bwana, sitakula siku moja sababu ya hekalu ya Bwana.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini hakuna kitu kitakufanya uachane na huyu Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu hizo vitu yote ni Mungu ametupa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikaangalia wakati nilikuwa mwanayuthi, mimi hakuna pahali sikuwa ninaenda, sikuwa nakosa kwenda.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na siku hizo nimwambia hakukuwa na pesa, siku hizi kuna pesa, ni gari unapanda. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku hiyo tulikuwa tunaenda miguu, milima na mabonde, na ikiwa kesha itakuwa huko, ubatizo itakuwa huko, niko hapo.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mpaka mama yangu anaona ninaenda sana. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kwa hivyo ukiwa na wakati, tumikia Mungu.
Mm.
Kama vile nimeanza na wimbo, ati ninasikia kumfanyia Mungu kazi ili siku moja afurahishwe na mimi.
Mm.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuwa Hezekia wa siku ya leo, umfurahishe Mungu na kumfanyia kazi.
Amen.
Ukiona hekalu ya Bwana haienendi kulingana na kadiri ya mapenzi ya Bwana, uko hapo, ni wewe Hezekia. Simama na nyumba ya Bwana, fanya kama vile Mungu anakusaidia.
Mm.
Bwana asifiwe sana, na neno la Bwana litasimama.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu atusaidie tukikata kauli ya kusimama kama Hezekia, ili tusimamishe nyumba ya Bwana pahali imeanguka.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu atusaidie tutamani kuwa kama Hezekia, tutamani kumfanyia Mungu kazi.
Mm. Mm. Mm.
Tusiwachilie kazi ya Bwana ilale, tusiwachilie mambo ya kazi ya Bwana ifike mwisho.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sio pasta atakuwa Hezekia peke yake, sio wewe utakuwa Hezekia peke yake.
Mm.
Hebu imagine kila mtu akiwa na roho ya Hezekia, tutakuwa hapo tuko. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumehubiriwa tukaambiwa tumekuwa, na tukikuwa ni kuzaa.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Productive.
Ukiwa hutakuwa na roho ya Hezekia, hata kuzaa ni ngumu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu atusaidie tukue kiroho, na ili tuweze kuzaa, na ili tuweze kuenenda kadiri na mapenzi ya Bwana, sababu neno la Bwana linasema ati Hezekia alikaa akiwa na Mungu na alikuwa anaongozwa na Mungu, hakuna pahali aliwachana na Mungu wake.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie. Na tukisimama kama Hezekia, hakuna chochote, hakuna kitu kitatufanya tuachane na Mungu.
Mm. Mm.
Hata watu wakikunena aje, wewe utasimama kama Hezekia.
Mm. Mm.
Utasema wacha wanene, na mimi nitamwimbia Mungu wangu kama sitamwimbia tena.
Mm.
Utaomba Mungu wako kama hautamuomba tena.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukisimama kama Hezekia, lakini ukijiwachilia na Mungu akuondokee, utasikia tukikunena tu kidogo, sababu tumepewa mdomo, unatoka unaenda.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ikiwa ulikuwa unaibisha, sababu tumekunena, unawacha kuiba. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini simama kama Hezekia.
Mm.
Ajali watu waseme nini, ajali wataongea nini, lakini ye sababu ni Mungu amemuita na ako pamoja na yeye, alifanya kulingana na kadri ya mapenzi ya Bwana.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie tuwe kama Hezekia, na ili tutengeneze hekalu ya Bwana pahali imebomoka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu tusome 2 King 18:47 tusikie wakati walitengeneza hekalu vile kulikuwa. 18:47.
Wafalme wa Pili 18:47. Biblia inasema alipaondoa mahali pa juu, akazibomoa nguzo, akaikata hiyo Ashera, akaivunja vipande vipande ile nyoka ya shaba aliyoifanya Musa. Maana hata siku zile wana wa Israeli walikuwa wakifukizia uvumba, naye akaiita jina lake Nehushtani. Alimtumaini Bwana Mungu wa Israeli. Hata baada yake hapakuwa na mfano wake katika wafalme wote wa Yuda, wala katika hao waliomtangulia. Maana alishikamana na Bwana, hakuacha kumfuata, bali alizishika amri zake Bwana alizomwamuru Musa. Naye Bwana akawa pamoja naye, kila alikokwenda alifanikiwa. Tena alimwasi mfalme wa Ashuru, wala hakumtumikia.
Amen. Mungu ainuliwe.
Amen.
Neno la Bwana lisifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumesikia kile walifanyiwa.
Mm.
Ati wakati walijitakasa, sababu Hezekia aliwaambia wajitakase kwanza ili waende wakatakase hekalu ya Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati walijitakasa, si walipata nguvu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu neno linasema ati wakati walifungua hekalu ya Bwana walipata nguvu ya kubomoa na kuharibu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tukijitakasa tutapata nguvu ya kubomoa miungu ambayo imefanya tukose kutengeneza madhabahu ya Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu walienda wakabomoa, wakaharibu hata miungu ambayo ilikuwa inajiita Ashera, wakaikatakata na wakaitupa ikachomwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Waliweza kufanya hayo kwa nini? Sababu walijitakasa na wakawa na nguvu, naye Mungu akawa ndani yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Ati wakati walijitakasa, Mungu alikaa pamoja nao na mambo yote walikuwa wanaifanya ilikuwa inaendelea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo wakafungua milango ya hekalu, wakaharibu, wakatoa mipango yote ya shetani. Kile kilifanya hekalu ifungwe wakakitupanisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Naye hekalu ya Bwana ikatakasika. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakati huo Hezekia akapigana na Asiria kuanzia chini mpaka juu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alipigana kwa nini? Sababu amejitakasa na hekalu imekuwa safi. Bwana asifiwe.
Amen.
Akapigana mpaka ikatakasika, na jambo lote walianza ikaendelea. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hata nasi tukijitakasa, Mungu atakuwa pamoja nasi, na jambo lolote tutaliashisha litakamilika katika jina la Yesu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kazi yetu ni kuangalia ni nini hicho kinafanya hekalu ya Bwana ikaharibike. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ukishajua ni nini hicho, utafanya kama Hezekia na wakuhani na Walawi vile waliharibu hata hiyo miungu. Bwana asifiwe. Na wewe kazi yako ni kujua kazi ya shetani na kuiharibu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ukiharibu maisha yako haitakuwa vile ilivyo tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu umejitakasa, hekalu umeitakasa, mambo yako haiwezi kaa vile ilivyo tena. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukianzisha jambo itaendelea. Bwana asifiwe.
Mm.
Mashida ikikukujia, uone kama uko karibu kuisha, sababu umejitakasa na Mungu wako pamoja na wewe, hautakufa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sababu umejitengeneza na umetengeneza hekalu na njia ya maombi.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu atusaidie sana kutengeneza hekalu zetu na kutengeneza hekalu ya Bwana.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na tukifanya hivyo hatutasimama tena. Tukiona kazi ya Bwana ikiharibika, na wewe ukule na ulale. Bwana asifiwe.
Amen.
Utakuwa na wakati wa kusimama na kulilia Bwana na kumwambia Bwana, angalia nyumba yako pahali imefika, angalia shida yangu pahali imefika. Na sababu wewe ni mwaminifu wa Bwana na amri zote za Mungu umezitimisha, hata kuachilia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu atusaidie sana kuachana na yote na kusimama vizuri kama Hezekia, na tuone vile mambo itakuwa.
Mm. Mm.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Mungu atusaidie sana kumulilia na kumuita sababu ya hekalu zetu.
Amen. Mm. Mm.
Na tukijitakasa hivyo, utaweza tengeneza hekalu yangu na utatengeneza hekalu ya dada yako Sababu Mungu amekupa nguvu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wakati mwingine kunafikanga ati unaona kweli dada yako anaongea au anaenenda na mienendo ambayo haimfurahishi Bwana, lakini unasema wacha itoke na wenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Huwezi muombea, huwezi hata kumpa neno moja, labda anafanya ajui. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ukimwambia na umuonyeshe vile kunaenda, atasimama vizuri na Mungu atakukumbuka siku moja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tusome Isaia 38:1-7. Tusikie wale watamtumikia Bwana, wale watafanya kazi ya Bwana na roho yao yote, vile Mungu atawafanyia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Isaya 38:1-7. Biblia inasema hivi: siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amosi akaenda kwa mfalme, akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako, tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Jambo hili liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kuwa Bwana atalitimiza jambo hili alilolisema.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Si mumesikia? Mmesikia neno la Bwana? Vile mtu anafanyiwa wakati amemtumikia Bwana.
Amen.
Ati kukafika wakati Hezekia akagonjeka kabisa kabisa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na Isaia nabii akatumwa kwake na Mungu aende amwambie ajigawe, sababu anakufa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naye Hezekia akaangalia ukuta, akamulilia Bwana, akamuomba Bwana, akamwambia Bwana, angalia yale yote nimekufanyia. Wakati wana wa Israeli walikuwa wanatekwa nyara, walikuwa wamemuacha Mungu wao, wakaanza kutumikia miungu zingine. Angalia Mungu, nilisimama na wana wa Israeli nikawaombea, nikawaonyesha njia na wakakurudia. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu neno la Bwana linasema ati hapo nyuma wana wa Israeli waliishi maisha ya tabu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati wa huyo mfalme, kabla ya mfalme Hezekia, walikuwa wanauawa, walikuwa wanateswa, wengine walikuwa wananyakuliwa. Bwana asifiwe. Na Ezekieli hakulala akiona hayo yote ikitendeka. Bwana asifiwe.
Amen.
Akawa na jambo la kusimamisha mbele ya Bwana. Bwana asifiwe. Akamwambia, angalia, nilisimama na wana wa Israeli wakati walikuwa kwa shida, tukatengeneza hekalu ya Bwana ambaye ilikuwa imefungwa kufungwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna jambo lilikuwa linatendeka. Bwana asifiwe.
Amen.
Hezekia akaongea na Mungu, akamwambia mambo yote. Neno la Bwana linasema Hezekia alikuwa anaomba mpaka akiwa hana nguo anajifunga magunia. Bwana asifiwe.
Amen.
Angalia Bwana, vile nilikuomba, nilijinyima chakula, nilijinyima raha sababu ya wana wa Israeli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naye Mungu akasikia. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu Isaia tu alikuwa ametumwa, akaambiwa enenda tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Umwambie hata kufa, nimemuongeza miaka ingine na ngapi? 15. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie kumfanyia Mungu kazi, Sio bure. Bwana asifiwe.
Amen.
Usitake sisi tukuone, usitake sisi tukuambie mambo mingi ati unafanya. Utaweza fanya na sisi tukose kuku appreciate. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utafanya ukingoja pasta akwambia ulifanya vizuri akose. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ikiwa ulikuwa unamfanyia pasta, utafanya kwa muda na utawacha.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ikiwa unamfanyia Mungu wako, utafanya mpaka wakati wake wa kurudi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tufanye kazi ya Bwana tukijua sio mimi unanifanyia, sio mtu unamfanyia, lakini unamfanyia Mungu wako ambaye atakukumbuka wakati utapokuwa na shida.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sababu sio wakati wote maisha yetu inaendaka vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wakati maisha inakuwaga magumu, lakini wewe ukiwa ni mwaminifu katika nyumba ya Bwana utapata jambo la kusimamisha mbele ya Mungu ili afurahi.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Labda ni kazi yako unaona inaenda kuisha, lakini wewe una jambo la kumwambia Bwana, angalia Bwana, katika hii kazi yangu fungu la 10 Bwana huwa ninakupa kila mwezi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sadaka ya upendo huwa ninaitoa kila mwezi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwenda kuangalia wagonjwa, Bwana ninaendaga kuwaangalia na kuwaombea. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuombea kanisa la Bwana, angalia Bwana ninaliombea. Bwana asifiwe sana. Na Mungu atakutumia mnabii na akwambie kazi yako haitaisha.
Amen. Mm.
Makastoma watakuja kama vile hawakuwa wanakuja tena, sababu wewe ni mwaminifu.
Mm. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu wewe unafuata amri ya Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jambo lolote unaifanyia Mungu, fanya kama hautalifanya tena.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wakati wa shida utamkumbusha Bwana yale yote ulimfanyia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utamwambia, angalia Bwana, nilikuwa ninalala katika nyumba ya Bwana nikikuliwa na ubu, usingizi ukinikula, mashida ya usiku ikinikujia, naye Mungu atakukumbuka. Nyumba yako ikiwa haitakuwa na amani, sababu ya kumtumikia Bwana, nyumba yako itapata amani. Bwana asifiwe.
Amen.
Ugonjwa ambayo inakusumbua, sababu ya kumtumikia Bwana, utaona jambo la kusimamisha mbele ya Bwana, naye Mungu akuongeze masiku. Bwana asifiwe. Naye Mungu aongeze biashara yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Naye Mungu alete amani katika familia yenu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu yako tu kusimama kama Hezekia na kumtumikia Mungu kama hautamtumikia tena.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Shida ni kumtumikia ili nikuone. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumika Mungu akuone, sababu ndiye yako ako na kipawa chako. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiye yako na malipo yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Malipo ya ulimwengu ni ya muda, lakini malipo ya Bwana ambaye tunamfanyia kazi bila kuchoka tunalipwa, sio bure tu, sio bure tu na dada.
Mm. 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 Mm.
Fanyia Mungu kazi kama hautafanya tena, naye Mungu akikuangalia anafurahishwa na wewe.
Mm. Mm.
Wakati wa shida ukisimamisha kitu mbele yake, anafurahishwa na wewe na anakutimishia.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Shida tu ni kufanya watu wakuone.
Mm.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Tuwe Hezekia wa siku ya leo, ili tuweze kutengeneza hekalu ya Bwana katika hii nyumba.
Mm. Mm. Mm.
Ushirika utarudi sababu yako na yangu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Maombi itarudi katika nyumba ya Bwana. Wewe ukikata kauli ukuje ufungue hekalu ya Bwana, Na uwashe mshumaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Uwashe taa katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Unangoja nani akuje? Unangoja nani aletwe mwingine? Ni wewe Hezekia, ni wewe kuhani, ni wewe Lawi. Mutaingia katika hekalu ya Bwana na taa ionekane. Ile taa ilipimwa katika nyumba hii. Ndugu na dada, Mungu atusaidie tuiakishe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sababu ni mimi Hezekia na ni wewe Hezekia. Na ni wewe utafungua hekalu ya Bwana na kuiashisha na taa ionekane.
Amen. Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu atusaidie sana tukisimama kama Hezekia.
Amen. Amen.
Na coming Friday ni kesha. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii kesha sio ya wamama.
Mm.
Hatuongeangi mambo ya wamama, tunaongeaga mambo ya wamama wale tunakujanga. Tunaongeaga mambo ya Biblia.
Mm.
Na mkikuja wale Mungu atawawezesha mkuje. Mkuje tuombe Mungu. Mambo ni mingi. Si mnaona mpaka Israeli vile kuko.
Mm.
Na Israeli sisi tunahubiri mambo ya Israeli.
Mm.
Ni sisi Hezekia. Tusimame na Israeli. Na ili ile vita iko huko tuisimamishe.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna wengine, hata serikali kutuma hawa majeshi waende huko, bila Mungu hakuna chochote litafanyika.
Mm.
Lakini kuwa Hezekia, simama na Israeli, mji mtakatifu, mji wa Mungu, na ili Mungu afanye jambo. Labda wamemuasi Mungu, labda wamemuacha Mungu kama vile Mungu alikuwa anawawacha.
Mm. Mm. Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tusimame kama Hezekia na mambo haitakuwa the same again.
Mm.
Kwako nyumbani mambo haitakuwa vile ilivyo. Kwa watu wenu mambo haitakuwa vile ilivyo.
Amen.
Kwa watoto wako hawatakuwa vile wako, ukisimama katika mwanya kama Hezekia. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusilale kazi ya Bwana ikiharibika.
Mm.
Mungu awabariki.
Amen. Amen.
Pigeni makofi mazuri. Bwana asifiwe. Ni vizuri. Mungu akubariki sana.